Kama mnavyojua, sisi sio mashabiki wa vita ama vifo vya watu, lakini tunachokiangalia ni kukupa taarifa ili uweze kujua ulimwengu unaendaje ama migogoro ya dunia inaendaje. Ndio maana tunakupa sasa habari za Urusi ujue, kwa sababu Urusi amechafukwa baada ya kile ambacho Volodymyr Zelensky alifanya ndani ya Urusi. Alishambulia maeneo 21 ndani ya Urusi, umeona, kwa kutumia drones na kuua baadhi ya watu, kitendo ambacho sasa Urusi akawa amekiita ni kitendo cha uharamia hiki. Wakati upande wa pili naye Zelensky pia anasema Urusi wanachokifanya ni uharamia ndani ya Ukraine. Lakini kikubwa zaidi ni kukupa taarifa na maarifa ili uweze kuelewa. Kuna ndugu yetu mmoja niliona kwenye comment akauliza akasema, vipi mbona uongelei vita vya Kongo? Rais wao kwani anasemaje? Ndugu zanguni, Kongo mambo ni yale yale tu. Bado ndugu zetu wanaendelea kuteseka, hususan Kongo Mashariki. Pamoja na utajiri ambao Mungu amewapa Kongo, ule utajiri umegeuka kuwa laana kwao. Wako watu, makampuni pale yananufaika kwa kutumia vikundi vya waasi wanaoisumbua Kongo, na ndivyo hivyo. Lakini rais wao yeye atasemaje? Rais wao yupo tu. Kama mnakumbuka, walienda kusainiana mikataba kule Washington na Donald Trump, lakini mimi naita ni mikataba ya kitapeli ambayo Marekani ndio ilikuwa hata kunufaika na sio kuangalia wananchi wa Kongo. No, ni Marekani ndio alikuwa mnufaika mkubwa wa ile mikataba. Ndio maana unakumbuka Donald Trump alisema kuwa ngoja tusainiane hii mikataba, tukisha saini alafu sisi Marekani tutakuwa na access ya madini yaliyoko pale Kongo. Yaani wao wanachokijali ni madini, hawajali kuhusiana na maisha ya watu. Kwa hiyo ninadhani kitu kikubwa ni apatikane labda kiongozi mwingine wa kijeshi kama walivyo wale wakina Ibrahim Traore, labda ndio tutaona Kongo. Alikuwepo nani yule alikuwa anaitwa waziri yule, alikuwa mkali kweli kweli. Jina lake mbona linanitoka. Kuwepo ambaye angalau ndo watu wakajua ndo tumaini, lakini naye akaundiwa zengwe, basi kakaa namna. Kwa hiyo bado hali ni tete katika taifa la Kongo. Bado ndugu zetu wa Kongomani wanapitia hali ngumu. Kwa vyovyote vile, katika sala zako waombee. Naomba turudi hapa sasa Ukraine. Ukraine imekula kipigo kisichokuwa cha kawaida kutoka kwa Urusi, hasa hasa kwenye mkoa wa Sumy. Maeneo yaliyopigwa kuna Sumy, kuna Dnipro, kuna Zaporizhia, lakini kuna Odessa. Haya maeneo yote yamepigwa vibaya mno. Mfano kwenye mkoa huu wa Sumy, na kijiografia kwa wale ambao wanaelewa jiografia vizuri ilivyo, Sumy ni mkoa ulioko mpakani na Urusi, ambapo unapakana na mkoa wa Kursk wa Urusi. Na unakumbuka vizuri sana kuwa Zelensky aliivamiaga Urusi kwenye huu mkoa wa Kursk na akaingia mpaka ndani, almost ndani kabisa, kama kilomita 30 hivi ndani. Na hii yote ilikuwa ni kumvuta jeshi la Urusi kutoka Ukraine mashariki ili liache kupigana kule lije upande huko. Sasa mtu ameingia ndani kwako, utafanya nini? Lakini shukuriwe kiduku Kim Jong Un akapeleka jeshi pale likafanya kazi kubwa sana ya kuweza kuokoa ule mkoa. Lakini pia walikuwepo Chechnya, wa vijana wa Ramzan Kadyrov. Sio Ramadhani, Ramzan Kadyrov, ambao na wao pia waliingia pale basi na wakarudisha ule mkoa ukarudi, basi mambo yakaendelea, basi vita bado vikaendelea upande ule wa nini. Sasa kwenye huu mkoa wa Sumy ndiko ambako kumepigwa makombora 6 ya ballistic. Makombora ya ballistic, unajua ukiambiwa ballistic missiles makombora makubwa yamepigwa makombora 6. Na Zelensky ameongea, anasema wameweza kuintercept makombora 4 ila mawili yameingia. Na zilipigwa pia drones 126 upande huo wa Sumy. Lakini Zelensky anasema kuwa wameweza kuintercept drones 111. It means hizi zingine zimeingia, kwa sababu hii ni taarifa kutoka kwa Zelensky. Sasa Unajua Zelensky hawezi akaongea kuwa tumeintercept labda drones 50 tu, zingine zote zimepiga. Kwa kumetokea mauaji ambayo sio mazuri, maana ni watu wanakufa. Na kama mnajua ndugu zangu, ndio maana nikasema hatuko hapa kushabikia vifo vya watu ama kushabikia vita, lakini tuko hapa kukupeni taarifa ili uweze kuelewa hasa ni nini kinachoendelea huko duniani. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini hili ni eneo la Sumy au mkoa wa Sumy ambao umepigwa kwa namna hiyo, lakini bado kuna maeneo ya Zaporizhia ambako na kwenyewe pia tunaambiwa watu wawili wamekufa. Lakini kwenye mkoa wa Sumy ambako nimekuwa nikikwambia hapa, naambiwa ni watu kama 18 wamekufa na wengine ni majeruhi. Alafu ukiangalia Zaporizhia watu wawili, ukienda Odessa pia na kwenyewe kumetokea mauaji, kwa sababu hii ni miji tofauti tofauti ameshambulia, lakini pia na Zaporizhia na kwenyewe pia vile vile kumetokea mauaji. Kwa vita bado vinaendelea kati ya Urusi na Ukraine. Wasiojua tu historia ndio watamlaumu Urusi, maana inaonekana na ni kwa sababu ya taarifa ya vyombo vya habari vya kimagharibi, inaonekana hapa mkorofi ni Urusi, kwa sababu Urusi ndo ameenda kumshambulia mwenzake. Lakini ukweli wale wanaojua habari zilivyo au mambo yalivyo, wao watakuwa wanaelewa ni nini. Sasa ukirudi katika historia, nimekuwa nikiyaongea haya, sina haja sana ya kuyarudia, kwa sababu hapa kazi yangu nataka nikupe tu taarifa ambavyo namna ilivyo. Na hii inakuja ni kwa sababu kumbuka kuna Urusi amewekewa vikwazo na mataifa ya Ulaya, na Urusi anatumia njia za pembeni pembeni kupitisha meli za mafuta, au ni kama njia za magendo. Kwa sasa umewekewa vikwazo na hauwezi ukapita free, kwa amewekewa njia hizo na akawa anapitia kwenye hizo njia ambazo tunakumbuka sasa upande ule wa Baltic Sea ambapo huyu Zelensky akaenda kushambulia baadhi ya meli za Urusi. Kwa hii ni kama kisasi sasa ambacho Putin anakifanya kwa taifa la Ukraine. Kwa hiyo baada ya hapo ndiyo tuliona Zelensky akiwa anaomba mabwana zake hawa wa Umoja wa Ulaya, anaomba mifumo ya ulinzi ya Patriot na kuwaambia mmefungia, mmeweka store mifumo ya ulinzi wakati sisi huku tunakufa. Na ameongea. Kumbuka mashambulizi ninayokuambia haya yamefanyika tarehe 11 jana, tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu 2026. Usije ukasema labda ni mashambulizi labda sijui yalitokea miezi gani. No, ni mashambulizi ya jana. Leo ni tarehe 12. Jana tarehe 11 ndio mashambulizi haya yamefanyika ya Urusi katika maeneo niliyoyataja. Na kumbuke juzi hapa Putin amewasikia baadhi ya viongozi wa NATO katika no, not wa NATO, baadhi ya viongozi, kwa sababu kiongozi wa NATO yule katibu wa NATO anaitwa Mark Rutte kwa sasa, maana mwanzo alikuwaga ni nani yule alikuwa anaitwa, lakini huyu Mark Rutte ambaye ndo juzi hapa ameongea, wakasema tunahitaji kuendelea kuisupport Ukraine ili aendelee kupigana vita. Na sasa kama nilivyokuambia, kuna watu wengi wanaweza kuwa wanamlaumu Vladimir Putin. Nimeona oh, tulitegemea Urusi ni taifa kubwa, angepigana amalize vita haraka, imekuwaje amepigana miaka hiyo yote minne? Jamani, Putin anafaa kupewa pongezi, anafaa kupewa kongole. Putin hapigani na Ukraine. Putin anapigana na Marekani, Putin anapigana na NATO. Miaka 4 sasa hivi Putin anapigana na Marekani na NATO wakitumia uwanja wa Ukraine. Leo utawezaje kumlaumu Vladimir Putin? Kwa eti Putin, mbona tulimtegemea, mbona yaani utamlaumuje kwa mfano? Yaani miaka 4 mwanaume yuko amevimba, anapigana na NATO, anapigana na Urusi na nani na Marekani. Umeona, ndio maana wakuta muda mwingi wamekuwa wakimsupport Zelensky, na unaambiwa silaha ambazo Zelensky wamempa pale Ukraine ni zaidi ya silaha 900, yani aina zaidi ya 900 alizopewa pale Ukraine, nyingi sana. Na hivyo ndo hivyo Putin ameendelea kupigana, huyu anatakiwa apewe hata pongezi, na bado anaendelea kuicrush Ukraine, bado anaendelea kuipiga Ukraine. Kumbuke pale wamepeleka, mfano juzi nilikuwa nakwambia taifa la Uholanzi, waziri wake wa ulinzi akawa anasema kuwa silaha tulizonazo zimebaki kwa ajili ya kutulinda taifa letu, hatutapeleka tena kwa Ukraine. Lakini ukumbuke hawa ndo walikuwa wananunua ndege ambazo walikuwa wanatumia Ukraine, zile F-16 Za Marekani F-22, F-35 ambazo ndo nani Zelensky alikuwa anazitumia katika hivi vita. Kwa hiyo wakasema hapana, kwa sasa tumebaki na vifaa ambavyo ni vya kulinda mataifa yetu. Kwa hiyo ndivyo habari namna zilivyo na ndivyo zinavyoenda huko ulimwenguni. Asanteni sana wana IBM Channel, Mungu awabariki.